Karibu kwenye kipindi cha leo, na leo naenda kuzungumzia mambo muhimu ambayo wanaume hutafuta katika wanawake. Mara nyingi umepata wanaume wakioa mwanamke, lakini baada ya siku chache huenda huwa wanakosana na yule mwanamke. Kwa hivyo, ningependa leo nikayazungumzia yale mambo ambayo yanawafanya wanaume wakafukuza wanawake wao kutoka kwa ndoa kwa siku chache ambazo amekaa pale. Jambo ambalo mwanaume anatafuta katika mwanamke, jambo la kwanza mwanaume anatafuta mwanamke ambaye ni mwaminifu. Mwanamke ambaye ni mwaminifu ni yule ambaye anaelewa bwanake vizuri. Yule mwanamke ambaye anajua kwa nini ameolewa na bwanake. Wanawake wengine wamekuwa sio waaminifu katika ndoa. Mwanamke anaweza kuwa anatoka kwa nyumba yake akienda kwa jirani yake kwenda kusengenya bwanake pale. Huo sio uaminifu. Na bwanako anapopata habari kama hizi hawezi akakuvumilia. Jambo la kwanza ni kukuambia kwamba uende nyumbani kwenu, ukaende huko ukafundishwe adabu ndio urudi, ikiwa utabadilisha tabia na mienendo yako. Hilo ni jambo la kwanza. Pia katika uaminifu, mwanaume anapenda mwanamke ambaye ni yule mmoja peke yake. Sio kuwa mwanamke ako na bwana na wanaume wengine pale nje. Hilo jambo ukikutana nalo ni kama umekosa bwana, umekosa bwana ama umekosa mwanaume. Pia jambo la pili ambalo mwanaume anatafuta katika mwanamke, kuna wanaume wengi ambao wanatafuta wanawake ambao wanajua kupika. Ingawaje utakuwa na kichakasi pale nyumbani, pia bwanako anastahili kula chakula ambacho kimepikwa na wewe. Kwa hivyo mwanaume anapokuangalia jinsi ambavyo unapopika chakula chake, wakati mwingine anaweza kukuhurumia akasema kwamba huyu mama ama huyu mrembo hana bahati, hawezi kaa na mimi kwa sababu hajui kupika. Ni ukweli, wengine hawajui kupika vyakula pale jikoni. Unapea msichana wa mtu nyama kukaangia, anakaanga tu vizuri, lakini anamwaga maji, halafu nyama inaanza kuswim ndani ya supu. Huyu mwanamke atakosana na bwanake kwa sababu hicho chakula si kitamu. Sababu ambayo ya tatu ni kwamba mwanaume anapenda mwanamke ambaye ni mkarimu. Ama wanaume wanatafuta wanawake ambao ni wakarimu, wanawake ambao hawana kelele ndani ya nyumba, wanawake ambao wanamshukuru bwanake wakati anapoleta hata nyama kwa nyumba. Lakini wakati mwingine mwanamke amekuwa na kiburi kwa nyumba. Badala ya kushukuru bwanako kwa kile kidogo ambacho amekileta, umeanza kupiga kelele ndani ya nyumba. Huo sio ukarimu. Na hicho kitu ndicho kinafanya wanawake wengi wanafukuzwa makwao, wanaenda kwa wazazi wao kwa sababu ya kelele. Mwanamke mkarimu anaweza ishi na mwanaume kwa miaka mingi kuliko mwanamke ambaye amesoma na ako na pesa zake. Kitu kingine ambacho mwanaume anatafuta katika mwanamke, mwanamume anatafuta mwanamke ambaye ako na msimamo thabiti, mwanamke ambaye si kigeugeu, mwanamke ambaye akiambiwa jambo na kama amelikubali atalifuatilia mpaka mwisho. Lakini wanawake wengi mnapozungumzia mipango ya maendeleo ya maisha yenu, lazima uende kwa mamako, uende kwa babako, kwa ndugu zako, ukaenda kuwauliza jinsi ambavyo mtafanya hiyo project. Unapofanya vile na bwanako ajue, ni kwamba hiyo project itakwama, kwa sababu umeenda kutafuta ushauri kwa watu ambao hawahusikani na maendeleo yenu. Ikiwa unataka kufaulu, yale ambayo mmepanga na mume wako ndio unastahili kuyafuata. Lakini ukienda kuitisha usaidizi kutoka kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, jua hauna mume. Mume yule amebadilisha mipango yake kwa sababu ameona his project ama ya maendeleo yatakuja kusimamiwa na familia yako. Kwa hivyo hana budi kuacha hiyo mipango, atafute mipango mingine ya kufanya. Kwa hivyo wanawake, kuweni na misimamo thabiti.
Kama mmepanga kufanya jambo kama familia, liwe jambo la familia, sio la kuweka watu wengi. Ndugu yako ndio unataka asimamie hata mjengo, ndugu yako ndio unataka akuwe kama driver na kila kitu. Hilo jambo linawafanya wanaume wanakasirika sana. Mwanamke, unastahili kuonyesha bwanako kwamba uko na yeye kila wakati. Hata baada ya kwenda kazi, unastahili kupiga simu mara mbili mara tatu ili kuconfirm kama ikiwa bwanako amefika kazini salama. Hata kama wewe pia unaenda kazi, confirm na yeye confirm kama mmefika kazi salama. Mjulie hali, utarudi nyumbani saa ngapi? Saa ngapi? Lakini kama huwezi fanya hivyo, utakuwa umekosa adabu, utakuwa umekosa bwana, kwa sababu yeye pia pale kazini kuna wale ambao wanamjulia hali, wanamletea mpaka maji, soda, alafu wewe uko hapo hata simu hutaki kujua jinsi ambavyo amefika. Ningezungumzia mengi lakini nitazungumzia baadaye katika kipindi kijacho. Asante.